Tunatambua kwamba kamati ya maadili ya TFF ilimfungia miaka 2 kujihusisha na shughuli zozote za mpira wa miguu, lakini Haji akaingia uwanjani pale na akapiga mbwembwe zake tambo kama kawaida yake, na akasema bwana pale ameenda kama tu MC wa kawaida, akitoka hapo anaenda zake kwenye kumalizia UMC wake Kigogo, mambo ya harusi.
Ndio.
Sasa baada ya kufanya kitendo hicho, TFF ikatoa taarifa na ilikuwa ikisomeka kama ifuatavyo.
Yes.
Sekretariat ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said na aliyekuwa ofisa wa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF karibuni ilimfungia miaka 2 Manara kujihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu, any football related activity, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye Mhandisi Said amefunguliwa mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 16 kifungu cha kwanza katika mabano A ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya kwanza katika mabano kifungu cha 6 kile cha katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili ya TFF, Secretariat ilimwandikia barua Mhandisi Saidi kuhakikisha klabu yake inaheshimu uamuzi huo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF tayari amepelekewa mashtaka hayo, lakini walalamikiwa watapewa mashtaka na mwito mara baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikiliza hayo mashtaka. Sasa twende kwa Young Africans wenyewe na hapa tusikie kutoka kwa Simon Patrick. Huyu ni wakili, lakini cheo chake kingine huyu bana ni mtendaji mkuu wa mpito.
Ni mtendaji mkuu wa mpito. Yes.
Hili jambo kwa upande wenu likoje, kabla ya kuja kusikia tena kwa upande mwingine kisheria?
Hili swala bwana tumeliona na sisi kama viongozi tumeona ile posti ya TFF kwamba wamempeleka rais wa klabu kwenye vyombo vya sheria. Anyway, sisi kama klabu hatuna shida, tunasubiri kitakachojiri, lakini so far hakuna detail yoyote ambayo naweza nikasema ilikuwaje au ilikuwa nini, nini kilitokea. Hata nadhani kwa muda ukifika tutaongea zaidi, lakini kwa sasa hivi naomba tu tuliache kwamba kwa sababu limeshaitwa kwenye vyombo vyenye mamlaka ambayo ni TFF, basi tunasubiri atakayojiri.
Lakini watu wanaona Young Africans ni klabu kubwa na inaongozwa na watu makini, watu weledi. Ilikuwaje Manara aende kuzungumza ama afanye kazi ya mpira wakati amepigwa marufuku hiyo na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania?
Ndio maana nakwambia hiyo swala kwa sasa hivi hatuwezi kuliongelea. Ngoja tu kwanza mamlaka zifanye kazi yake, alafu na sisi kama klabu tutakuja kutoa position yetu, kwa sababu ukisema ni ikoaje naweza nikaleta maswali mengine ambayo sio hayatakuwa na afya kwa soka la Tanzania kwa sasa hivi. Naomba tusubiri. Mimi naamini shirikisho la mpira wa miguu Tanzania linajua nini litafanya. Na sisi viongozi wa klabu ya Yanga tunaheshimu, na nadhani hamna klabu inayoongozwa kwa kuheshimu sheria za nchi na sheria za federation kama Yanga. Kwa hiyo mimi naomba tu tuwavumilivu, tusubiri, muda si mrefu muda utaongea.
Kwa hiyo kuna andiko lolote, kuna tamko lolote ambalo tutarajie pia kutoka Young Africans juu ya wito huu?
Kuhusu andiko hapana, ila tunasubiri tu mamlaka husika ifanye kazi hili swala. Najua watalifanyia kazi na litaisha. Sina wasiwasi na hilo.
Huyo alikuwa ni Simon Patrick, mtendaji mkuu wa mpito wa Young Africans kwa hivi sasa, lakini wakili naye akilizungumzia sakata hilo baada ya tamko hilo kutoka TFF. Nini hasa Yanga kama taasisi imechukua hatua ama taarifa zile ambazo zimetoka upande wa pili zimefika na wanazichukuliaje na vitu kama hivyo. Kwa sasa amesema hawana maelezo mengi zaidi, liko katika mikono salama, sio maana?
Yeah.
Sasa tukasema tumtafute pia mwanasheria mwingine ili kuweza kuangalia mambo baada ya tukio hili sasa kutokea, TFF katika nafasi gani, lakini pia Manara mwenyewe yuko katika nafasi gani, pamoja na rais wa Yanga Engineer Hersi yupo katika nafasi ipi, si ndio maana yake?
Haswa. Hakika kabisa. Na hapa tusikie kutoka kwa Saikoni Justin, huyu ni mwanasheria.
Kwanza kizungu hapa tunasema kwamba ni contempt. Tunasema ni contempt kwamba unapopewa adhabu unaona unachotakiwa kufanya na maana kwamba ni kutekeleza, na kama utakuwa hujaridhika basi unakuwa una haki ya kukatia rufaa ile adhabu iliyopewa, au pengine basi ungeenda kuomba kitu kinachoitwa stay ili uamuzi ule usitekelezwe mpaka labda rufaa yako ya msingi isikilizwe. Kwa hiyo mi naiona alichofanya Haji, naona kwamba haikuwa sahihi kwa Haji ambaye kwanza ni mtu wa mpira wa muda mrefu, na nyingine pia anatoka kwenye timu kubwa kama hizi ya Simba na Yanga, ambaye ningeona kwamba wenyewe ndo angekuwa wa kwanza sana kuliko mtu yeyote kuheshimu maamuzi inayotolewa na na taasisi yenye mamlaka, hata kama yale maamuzi unakuwa kwamba hujaridhika nazo au yakubali.
Na hii inamweka katika engo gani kisheria? Maana amefanya kosa kama hilo akiwa anatumikia adhabu.
Ina maana bado ile adhabu yake bado itaendelea kama ilivyokuwa, au kama ataenda kuikatia rufaa, kwa sababu hii hapa tunasema ni contentious, yani ina maana kwamba ni contempt, kwamba umeidharau. Sasa udharau haiwezi kuendana na ile kosa mama, kwa sababu ina maana kwamba umedharau kutumikia adhabu iliyopewa. Kwa hiyo na yenyewe itakuwa na adhabu yake pia.
Vipi kama pengine amefanya hivi baada ya kuona kwamba hajapokea kopi ya hukumu, pengine inaweza ikawa salama kidogo ama ina ahueni kwake?
Kama kweli hajapokea ile nakala au pengine kopi, unaweza ukasema kwamba hakujua chochote ambaye kiliamuliwa pale kwenye kamati au kwenye maamuzi ya kamati. Ile inaweza ikawa inaongeleka kama kweli hujapokea nakala, kwa sababu ningekuwa mahakamani, ningekuwa umeitwa mkasomewa hukumu, ndio ukasema kwamba wenyewe ulikuwepo pale, kwa hiyo ina maana ulisikia. Lakini kama ukuwepo hapa, labda ni kitu kingine sasa,
Lakini hii ilitangazwa public na andiko likawa limesambaa, na yeye inavyoonekana mpaka kuna kitu ambacho alikiri ama kuna clip ambayo imeonekana ni kama anakiri pia kosa ambalo alilifanya na ameomba radhi.
kama hajapokea. Ina maana kimsingi huwezi ukasema unatekeleza au kutotekeleza mpaka upate uamuzi ambaye pengine uamuzi inakuwa imeandikwa, sio wa mdomo. Lazima umeandikwa, umepokea, ndio unasoma, ndio unaelewa ndio kitu cha kufanya. Na naamini hata yeye mwenyewe amechelewa kukata rufaa, sababu alikuwa anasema kwamba kupata nani, hakupata nakala uamuzi.
Hebu tuangalie kwa upande wa pili, inaonekana kwamba kitendo chake hiki ambacho amekifanya kwenye wiki ya mwananchi kimemweka matatani pia rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said.
Yes.
Yeye anasalimika vipi hapa? Na pengine maana tayari kamati inaenda kuwajadili na kuangalia itachukua uamuzi gani.
Kama rais wa kilabu kama alipewa nakala ya hukumu ya Haji Manara na akiambiwa kama ni mojawapo ya taasisi basi simamia utekelezaji, basi na azalimiki. Lakini nyingine pia inawezekana pia na kujua kilichokuwa kinaendelea.
Lakini alikuwepo uwanjani pale, huenda pengine Manara alikurupuka na akampokonya mtu maiki bila kuwepo na mpango wa kufanya hilo jambo.
Ndio nasema inawezekana pia hakujua kilichokuwa kinaendelea, japo kisheria kuna vitu ambavyo tunasema ni vicarious liability, kwamba kuna matendo ambayo yakifanyika na watu ambao wako chini yako, basi na wewe pia huwezi kusalimika.
Haya bwana, huyo ni mwanasheria Kili Msomi akizungumza situation hii inaviweka vipi ama inaweka vipi wale wanaolalamikiwa na walalamikaji, si ndio maana yake?
Yeah.
Yes.
Na nadhani mmemwelewa.
Yeah, nafikiri uzuri ni kwamba anayekaimu nafasi ya CEO Patrick Simon ni mwanasheria. Nafikiri litatolewa majibu sahihi kwa ile barua pia ambayo imetoka TFF nafikiri. Kwa hiyo majibu sahihi yatatolewa. Yaani uzuri ambaye anakaimu sehemu ya mtendaji mkuu ni mwanasheria.
Ndio.
Kwa hiyo anajua vifungu vyote vya kisheria, ipi ipo sawa, ipi haipo sawa.
Kwa hivyo wakati anauliza swali pale akili yake ilikuwa inazunguka pale. Ni busara kubwa sana kusema tusubiri kwanza.
Exactly.
Akizungumza chochote sasa hivi kinaweza kikazua maswali mengine zaidi.
Kabisa.